أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وطبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا حبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. عيني لغير جمالكم لا تنظر، وسواكم في خاطري لا يخطر، فإذا نطقت ففي حديثي جمالكم، وإذا سكت ففيكم أتفكر. حبي لكم طبع بغير تكلف، والطبع للإنسان لا يتغير. صبرت قلبي عنكم فأجابني لا صبر لي لا صبر لي لا أصبر، لا صبر لي حتى أراكم ناظري، وعلى محبتكم أموت وأحشر. صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
السادة العلماء tukiongozwa na shekhe wetu Samahati Sheikh Salman na wenyeji wetu wote kwa jumla, maulamai wetu watukufu, wenyeji wetu wa hapa, wazee waliotukaribisha kwa shangwe, kina mama, wanafunzi wenzetu, watoto wetu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na mwanadamu kwa jinsi alivyomuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkusanyiko wa vitu vitatu. Kitu cha kwanza kinachojitokeza kwa kila mtu ni mwili wake unaokusanya viungo tofauti, nyama, mifupa, damu na kadhalika, inaoitwa jasad, ambao mshairi anena hata huu mwili pia wahitaji mapenzi. Ili watoto wa madrasa wako wazijua kasida hizi, anasema jasadun tamakkana hubbu Ahmad fihi ha tallahi innal arda la tublihi aw kayfa ya'kuluhu at-turabu ha aw kayfa ya'kuluhu at-turabu wa hubbuhu, imenitoka kidogo, wa hubbuhu fihi au wa madhuhu fi fihi, mwili ambao umetulia ndani yake mahaba ya Mtume Muhammad. Anaapa nena tallahi innal arda la tublihi, hawezi kutakalishwa kwa lugha za kikwetu, yani mwili wake hauwezi kuoza, hauwezi kuharibika. Kwa hivyo mwanadamu ni mwili. Kiungo cha pili ni akili.
Na kiungo cha tatu ni hisia. Na katika hisia za mwanadamu ambao ni mkusanyiko wa sifa nyingi, hakuna chombo bora kinaochangia kujenga maisha ya mwanadamu kama chombo cha mapenzi. Sawa kumpenda Muumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kuwapenda wajumbe wa Muumba akiwemo bwana wao Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
kufikia kuwapenda wazazi wako, ndugu zako, wanao na Waislamu kwa jumla na binadamu wote. Ni chombo ambacho kikitengenezwa vizuri na kikaelekezwa vizuri kinaweza kujenga jamii nyingine ya mwanadamu tofauti kabisa. Na kupenda ni fani, si kila mtu anaweza kujua kupenda. Kama kula ni fani. Na wale ambao hawatufahamu katika mambo haya ni wale watu ambao wamekosa fani za maisha. Mnyama iwala, ng'ombe iwala, punda iwala, lakini mwanadamu akila hali kama ng'ombe hula kifani, ana fani ya kula. Na ndio tukapata majina mengi ya vyakula, lakini yote ni mimea inayotoka kwenye mimea. Ndio leo tukawa na sambusa, mahamri, chapati, biriani, pilau. Na katika kila tamaduni lao tutataka kuweka orodha ya vyakula, na kina mama wako hapa, na jinsi ya kuvipika, ni maelfu ya vyakula. Ile ni fani na ni kitu mpaka ufundishwe, na si lazima mpaka kufundishwa shule, wafundishwa nyumbani. Mabanati zetu, akhawati zetu walikuwa wakisoma kwa wazazi wao ndani ya majumba jinsi ya kupika ni fani, na kula ni fani pia, na kupenda pia ni fani. Si mtoto anaweza kuamka akapenda kama hajafundishwa namna ya kupenda. Na wale waliokosa misingi ya kufundishwa fani ya kupenda ndio wale wanaotushangaa wakati wanapotuona sisi tunapenda, kwa sababu hawajaelewa maana ya kupenda. Ni kama yule ambaye hajaelewa maana ya kula, anapomuona anayejua kula vipi wala. Kwa sababu tumetengwa kiasi fulani na malezi ya kutufundisha fani ya kupenda, tumekosa mwelekeo katika maisha yetu. Na madrasa ya kwanza ambayo mtu anataka kujifundisha namna ya kupenda na fani ya kupenda ni madrasa ya wazazi. Mahala pa kwanza anaposoma mtu jinsi ya kupenda ni vile anavyowaona wazazi wake wawili wanavyoishi ndani ya nyumba, na baadaye polepole akipata akili Vile atakavyokufundishwa jinsi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akafundishwa kupenda asili ya mapenzi ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akatuambia, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Waambie ya Muhammad hao wanaokufuata, wanaotii amri zako. Vipi waweza kuweka suala ya aya hii ni kama jibu? Vipi tutafika kujua namna ya kumpenda Mungu? Vipi tutajifunza kumpenda Mungu? Vipi tutajifunza kudhihirisha mapenzi yetu kwa Mungu? Barabara nendeni kwa Mtume Muhammad. Yeye ndo atawafundisha fanul hub, yeye ndo atawafundisha namna ya utekelezaji wa mapenzi, na yeye ndiye atawafundisha jinsi ya kujilelea na kujua namna ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Qul in kuntum tuhibbuna Allah. Wale maulamai wetu waloasis majalis kama hizi za mawalidi za kuwakumbuka watukufu wetu, akiwa mbele ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, waliweka hizi ni madrasa za kutufundisha sisi fanul hub, vipi tutapenda na kumwanzisha mtoto kama umri ule namna ya kupenda na ni nani atampenda na vipi atapenda. Leo katika maisha yetu ya kawaida, chombo bora anachokitumia mwenye mahaba ni ushairi. Hata ukianza kuimba imba mashairi utasikia jamaa anakuambia, vipi baba, umeingiwa? Kapatwa jamaa yetu, kuingiwa, yani umeingiwa na mdudu wa mahaba kwa lugha za kikwetu. Kwa hivyo ukitaka kumjua mtu ana mapenzi ni ima utamuona apenda kuzungumza mashairi na kuimba mashairi, au akisikia mashairi yaimbwa utamuona anavyotafaal. Na wengine hujipiga makonde ya kifua, wengine wakapiga kitunu, maana umegusa mahala pake. Na ndio hizi kasida ikiwa ni ushairi wa misingi ya Kiislamu, sio ile ushairi wa upuzi wa kusema silali sili. Ushairi huu wakati tunapowaimbisha hawa watoto, wakati tunapowahifadhisha hawa watoto, ni tunawalelea polepole kuwafundisha fanul hub. Pia haitaki class, si mambo ya kitheory, si mambo ya kinadharia, ni mambo ya kutendeshwa. Ni kama kuogelea pwani, ni fani. Kaa na watoto mwaka mzima kwenye blackboard, wafundishe mbinu zote za kuogelea, siku ukimuingiza baharini atazama, kwa sababu ile si ilmu, ni nini? Ni fani. Ni kama fani ya upishi. Kaa umweleze msichana vyakula vyote namna zinavyopikwa kithiori kwenye blackboard peke yake, siku akiingia jikoni atafukuzwa na mume. Vipi utailelea fani ya upishi, fani ya kuogelea mathalan? Kwa kumtendesha yule mtu polepole mpaka ajengeke. Na hizi hafalati za maulid katika lengo moja la kimsingi ni kutulelea sisi jinsi ya kupenda na kutulekeza kihakika wapi tutapenda na ni nani tutampenda.
Pili, katika chombo muhimu kinacholelea mapenzi ya mwanadamu ni kumtaja unayempenda mara nyingi na kuzieleza sifa zake zinazompamba na uzuri wake, kwa sababu tabia ya mwanadamu kimaumbile, anapokiona kizuri, anapokiona kitu kilichopambika kinamvutia kimaumbile, labda awe hako sawa, kupenda. Na wale ambao wanashindwa kupenda anayestahiki kupendwa, wana tatizo katika ubinadamu wao. Na ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipokuwa anatutaka sisi tumpende mtume wake, alitutajia sifa zake, akatwambia laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Akatutajia wa innaka la ala khuluqin adhim. Akatutajia fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Zote hizi ni sifa za mtume, ni tabia za bwana mtume, ni neno za bwana mtume ambazo ukizisikiliza, ukizielewa na kuzifahamu, lazima umpende bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo majalis za maulid, mbali na kutufundisha fani al-hub, zinatufundisha ama zinatulelea kutuonesha ni nani anayestahiki kupendwa na kwa nini wampenda na sifa gani zilizokufanya wewe umpende, na wewe uko karibu kiasi gani au mbali kiasi gani na sifa hizo. Si mahaba ya kuishia hapo, lakini matatizo tulionayo leo ni kupotoshwa, kupotoshwa. Na katika kupotoshwa kwatumiwa hoja ambazo zipo karibu sana na watu wa kawaida na akili za watu wa kawaida. Unajua, mara nyingi dalili za kipumbavu zinakubalika haraka na wapumbavu, na mara nyingine hata sisi ambao tupo ndani ya chombo kama hiki tukajishuku katika yale tunayoyaamini. Utakuta mtu akwambia sisi tunasoma maulidi kila mwaka, tumebadilika nini katika maisha yetu? Maulidi amebadilisha nini? Na kila tukiendelea tunaona kuzorota kimaadili, Uislamu wapotea, maulidi amebadilisha nini? Sasa hoja kama hii kwa mtu yoyote akiisikia inaweza kumbeba, lakini tukiitumia hoja hii hii kwamba sisi tunaswali kila siku na maisha yetu hayabadiliki, kwa hivyo tuondosheni swala. Sisi tunafunga kila mwaka Ramadhani, lakini saumu haibadilishi maisha yetu, kwa hivyo tuondosheni saumu, ikiwa tutakwenda na mantiki yake kwamba maisha yetu hayabadiliki. Dawa kama haikutibu kwa sababu ya utumiaji wako makosa wa dawa ile, suluhisho si kuondoshwa dawa, suluhisho ni kufundishwa jinsi ya kuitumia dawa. Na mara nyingine tunakuja kuambiwa gharama zote hizi zinatumika, pesa zinatumika Fanya jambo la masaa. Sisi hapa mjini tuna mayatima, sisi hapa mjini tuna maskini. Kwa nini pesa hizi wasipatiwe mayatima? Ha? Taona ni hoja mara moja watu wa kawaida na wabeba kwamba huu ni ufujaji wa pesa, unafuja pesa tu. Ya ahlan wa sahlan. Mimi naona mpango mzima wa haji uondoshwe, tusaidie mayatima, si ndio? Kwa sababu leo tikiti yako moja wewe ya kutoka hapa Tanzania kwenda haji na kurudi inatosha kusomesha mayatima kadha. Pengine maulidi ya mwaka mzima yakikusanywa hayafikii. Na wewe umeenda haji umerudi, kumeleta mabadiliko gani kwenye mji wetu? Kwa sababu wewe umeenda Maka ukarudi. Naenda na wao, si lugha yangu jamani. Umeenda Maka umerudi, kumebadilika nini kwenye mji wetu? Bado kuna mayatima wangapi? Bado kuna maskini wangapi? Bado kuna wajane wangapi? Na watu wasifanye mukarana. Na siku hizi kuna watu wanaambia, lakini haya mambo yamewekwa na Mungu. Mimi siko kwenye kujadili hili limewekwa na Mungu, niko kwenye kutumia mantiki yako. Mantiki unayoitumia wewe kwamba jambo lolote linalotumiliwa pesa ambalo halileti natija kwa mtazamo wako lifanye nini? Liondoshwe. Sasa zitu kama hizi, hao vijana wetu ni lazima wawe na hadhari, na katika hadhara kama hizi iwe ni fursa sio tu ya kuwafundisha fanul hub, sio tu kuwafundisha ni nani anayefaa kupendwa, ni sifa gani ziangaziwe, pia wafundishwe kuyahami mapenzi yao. Unaongeza marafiki, unaongeza ndugu wa Kiislamu, unaongeza wenyeji wako katika kila mji. Hii ni natija ndogo. Quwwatu rawabit alijtimaiya inajenga mahusiano yetu ya kijamii, na mwisho nailu ridha Allah, ambao ndio kila kitu. Tunapata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tupate radhi ya Mwenyezi Mungu? Kwa sababu tunampenda mja wake mwema aliyetuamrisha tumpende, aliyempenda yeye kabla yetu sisi, na akatuambia mapenzi yangu tuende kwake. Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuongezea mapenzi yake, ayaboreshe na awape kinga watoto wetu na sisi ya kutopotoshwa mapenzi haya, yatusafirishe na yeye angalau kwa uhaba wa amali zetu. Siku ya Kiyama mapenzi yatusaidie kukamilisha upungufu wetu. Watoto wajua wasema uhibbu salihina walastu minhum la'alli an anala bihim shafaa. Mwenyezi Mungu atupatie shafaa yao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.